Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Harakati za Msakatonge kinachoenda hewani kupitia YouTube channel yetu ya Macuptz. Leo hii tumezunguka katika pitapita yetu, tumekutana na dada mjasiriamali ambaye amejikita katika utengenezaji wa juisi. Juisi hizo ni juisi zenye testi tofauti tofauti ambazo zina faida pia tofauti tofauti. Hapa utakutana na juisi tiba. Usije ukashangaa ukakutana na juisi yenye majina ambayo hujawahi kuyazoea, hujawahi kuyasikia. Hapa ndiyo kwa dada Krista, dada maarufu kama mtengeneza juisi za Rain Juice. Juisi ambazo zina testi tofauti tofauti na majina tofauti tofauti. Baadaye nitamuuliza maana ya Rain Juice ni nini, yeye atatujuza Rain Juice ni kitu gani.
Kama alivyonitambulisha kwa majina, naitwa Krista Rusota, ni mtengenezaji wa juisi hizi mnazoziona hapa, na hapa tunapaita Rain Juice Point. Kwa nini Rain? Nilikaa mimi na familia yangu tukawaza tuchague jina gani ambalo linaweza likawa rahisi kwa mtu yoyote kulisema. Yaani mtu yoyote akisema rain, hata kama hujui kusoma hilo unaliweza. Lakini rain means kucontrol. Yaani inakucontrol kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hizi juisi zinakupa nguvu ya kufanya kitu fulani. Ukinywa juisi moja kuna namna unapata nguvu. Ukinywa juisi moja kuna vitu una gain mwilini mwako. Ndio maana nikasema kumbe inaweza ikacontrol hata afya ya binadamu wa kawaida. Nikasema tuite Rain. Hii hapa tunaita mojito. Ni juisi inayokuwa ni juisi unachanganya na soda, soda nyeupe. Inaweza ikawa Krest, Sprite, 7 Up, unachanganya na hii. Hii nimeweka passion, lakini nimeweka limao, alafu nikaja nikaweka soda ya Sprite ya baridi. Yes. Na sometimes tunaweka na tunaongeza flavor ya mnanaa au mint leaves kwenye hii ili kutengeneza kitu inaitwa mojito.
Okay.
Mimi leo nimetengeneza ya passion, lakini unaweza ukatengeneza ya embe, unaweza ukatengeneza ya tikiti, tunda lolote ambalo linakuwa karibu na wewe unaweza ukajitengenezea mojito.
Mojito. Okay. Okay.
Yes.
Hii ni juisi ya
Mojito.
mojito. Aha, hii ya pili.
Hii hapa ni Sprite, nimeichanganya na condensed milk, maziwa mazito au wengine wanasema maziwa matamu. Yanakuwa yanauzwa kwenye vikopo vidogo vya bati na passion pia.
Okay.
Hii hapa ni smooth.
Smooth.
Smooth, yes, ni smooth ya passion na chocolate.
Juisi ya chocolate. Hii ni shilingi ngapi dada?
Hii glasi yangu unapata kwa shilingi 2000 tu.
Sawa, na hii hapa pia na hii.
Yes, shilingi 2000. Yes, 2000 pia.
Okay.
Hii sijui ya mwisho.
Hiyo kwa sababu ina mambo mengi.
Anyway, ngoja niisemee tu kwa sababu imefikira.
Okay.
Hii ni smoothie ya tende, sio juisi, ni smoothie
Smooth ya tende.
tende, yes. Na smoothie huwa hatuzichuji kama tunavyochuja juisi.
Okay.
Kwa hiyo unakula zikiwa na zile fiber zake. Sababu unajua juisi iliyochujwa na ile ambayo haijachujwa ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Ile ambayo haijachujwa unapata na ile mizizi ya tunda halisi. Wakati nikiichuja ile mizizi yake ninaitupa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninakuwa nimevipoteza kwenye ile mizizi.
Okay.
Kwa hiyo kwenye tende yangu hii juisi sijaichuja leo, lakini kuna wakati huwa ninaichuja.
Okay. Sawa.
Ina ndizi, ina almond, karanga, ina maziwa, ina tende, ina nazi.
Kwa hiyo hii ndio ile juisi ambayo ilikuwa juisi inayoitwa kifurushi kwa wale ambao wenye magari yasiyokwenda bila kupigwa kiki ama kusukumwa. Hii sasa ndio ile juisi tiba kwa wale ambao nimeeleweka, ndio hiyo.
Yes. Lakini kama mtu hatumii maziwa na hivi vitu vingine, unaweza pia ukamtengenezea nyingine.
Okay.
Unaweza ukachukua tikiti ukamwekea karafuu na vitu vingine, nisiseme kila kitu, mtu mwingine akatengeneza nyumbani, sio?
Okay. Okay.
Yes.
Kwa maana ukitaka juisi ya oda ambayo labda hautumii maziwa, una uwezo wa kutengenezewa ya kwako binafsi. Bei yake ni shilingi ngapi?
Shilingi 3,000.
Kwa hiyo hata akitengenezewa kwa jinsi anavyohitaji yeye, bei ni hiyo hiyo.
Inategemea kama kuna vitu vimeongezeka, kwa sababu kuna mwingine anatamani aweke muhogo, kuna wengine wanaweka vitunguu saumu, kuna wengine tunawawekea vitunguu maji.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa na combination ya vitu vingi. Tunavyosema kifurushi, yani kifurushi kinakuwa kina package ya vitu vingi. Sasa ninaogopa kuweka kitunguu kwa sababu sijajua customers wangu kama wanapendelea kitunguu. Kwa sababu ni kwanza nimeanza, natamani nijue nini wateja wangu wanataka.
Wanataka okay.
Alafu baada hapo nitaongeza kama muhogo nitaweka na vingine
Kifurushi kwamba unaweza kutengenezewa juisi ndani na muhogo.
kabisa.
Hatari, huyu dada anatisha.
Na
Yaani tuendelee, ile juisi inayofuata pale.
hii ni juisi ya Lozela.
Okay.
Kule kwetu Dodoma tunaziita choya. Sijajua hapa Kigoma zinaitwaje, lakini ni Lozela na wazungu wanaita hibiscus.
Okay.
Hii ni juisi, majani yake yanakuwa mekundu. Mara nyingi sana tunazitumia wamama tukiwa wajawazito kwa sababu inaongeza damu kwa haraka sana hii juisi. Yaani ukiwa na mgonjwa hana damu, yani ukaja ukampa hii juisi, pasta damu inaongezeka.
Okay.
Lakini bado ina vitamins, kwa na mambo mengi juisi hii.
Sawa.
Lakini pia hii kwa nini tunainywa eh? Na yenyewe ina calcium.
Okay.
Hii hapa ni tropical juice pia. Hii, yes, juisi ya mchanganyiko wa embe, parachichi, tangawizi, beetroot, tunaita kwa Kiswahili kiazi chekundu, pamoja na nanasi.
Tropical juice pia ambayo ni mchanganyiko.
Kiazi chekundu pia kina faida mwilini, kinaongeza damu, kinashusha pressure kwa wale wenye pressure. Sijajua sana wanatengeneza vipi ya watu wenye pressure, lakini najua ni few days to come nitawatengeneza ya kushusha pressure. Lakini hii pia ina advantage hiyo, kwa hata hii akinywa mjamzito bado poa.
Okay.
Shilingi 2,000.
Shilingi 2,000. Na ile ya mwisho
Hii pia ni tropical juice, ina nanasi, ina parachichi, ina tikiti, lakini pia ina embe. Shilingi 2,000.
shilingi 1000. Leo mimi nataka nianze ninywe hii jana nilikunywa hii.
Hii hapa leo unywe hii.
Naomba ninywe hii.
Asante.
Ninywe ili niwahadithie ina ladha gani.
Wala hata usijali, ngoja nikupatie mlija.
Yaani sio kwamba eti ladha inasimlika, ladha isimliki. Mimi nataka nijue tu utamu na ubora wake.
Ana ladha huwezi ukamsimulia mtu kwa sababu kila mtu ana namna yake ana testi.
Okay.
Kuna kitu naweza mimi nikakiona ni kizuri, akaja mtu mwingine akakiona si kizuri kabisa. Karibu.
Hatari. Okay. Tumezizungumzia hizi juisi na tumezungumzia jina la
Rain Juice Point.
Rain Juice Point.
Yes.
Watu wakiwa wanahitaji hizi huduma walipo wao wanaweza kufikishiwa ama ni lazima mteja aje hapa kibandani kwako?
Wale wanaoweza kufika hapa ni vizuri zaidi, tunawapatia huduma wakiwa hapa, lakini kuna watu hawawezi kufika hapa. Wale wasioweza kufika tunafanya delivery, lakini kwa huduma ya mteja.
Okay.
Yes, kwa gharama zake.
Okay.
Na kuna package nyingine ambazo tunavyozidi kwenda tutazifanya pia. Kwa mfano kuna home package, mtu anataka lita 5, lita 3, yani lita 3, lita 5. Mtu akifanya oda ya package kama hiyo kwa umbali usiozidi shilingi 1,000 tutamfanyia free delivery. Lakini ikiwa inazidi shilingi 1,000 atapaswa achangie kiasi cha fedha ambacho kimezidi.
Okay. Sawa. Kwa mfano mimi ninahitaji nina familia yangu, tuna sherehe ya kifamilia, unaweza kutuhudumia kwa testi tofauti tofauti kama unazozitengeneza hapa?
Kabisa. Ndio.
Kabisa. Yaani mkitoa oda kama mna sherehe, mimi na timu yangu tunafika eneo la sherehe, tunahudumia sherehe kwa ladha tofauti. Tunaweza tukawa tuna mojito, tuna fresh juice, tuna mocktails. Mocktail ni combination pia ya vinywaji tofauti tofauti. Hapa leo sijatengeneza, lakini ni vinywaji ambavyo ni vya kiwandani. Sitengenezi tu cocktail, nisiseme sina utaalamu huo na sijawiwa kutaka kujua.
Kwa hiyo inaitwa mocktail, sio cocktail.
Mocktail. Hiyo cocktail ni kilevi.
Ni kilevi, lakini si kilevi.
Mocktail si kilevi, tunakunywa sisi. Yes.
Hatengenezi cocktail, isipokuwa anatengeneza mocktail.
Mocktail.
Ni mchanganyiko wa vinywaji ambavyo visivyolewesha, ndivyo unavipata hapa kwa dada nani?
Ndio. Dada Krista.
Dada Krista. Dada Krista, watu wakitaka kupafahamu ofisi yako inapopatikana ni wapi?
Sawa. Ofisi yangu ipo Kigoma mjini, maeneo ya Lubengela au maarufu CCM, opposite na ofisi za Halotel. Kwa wale wasiozifahamu ofisi za Halotel wanapofahamu kwa Dr. Rehema.
Okay.
Yes, kutoka kwa Dr. Rehema unavuka, kama unapanda juu mkono wa kushoto utavuka jengo moja linalofuata utatukuta hapa Rain Juice na tutakuhudumia. Okay, ninapatikana kwa namba ya simu 0768967473.
Hiyo hata WhatsApp au ni kawaida?
Ipo WhatsApp na kawaida ninapatikana pia 0768967473.
Irudie tena. Yes. Nafikiri mmemuona Dada Krista, mtengeneza juisi za kipekee ambazo zenye testi na majina ambayo hamjazoea ninyi. Yale mmezoea sijui kwamba juisi ya embe, sijui si hapa mmekutana na majina tofauti tofauti. Mbali na hapa, tunaomba tuondoke sasa, twende tukamfahamu Dada Krista ni dada wa aina gani, kwa nini kaamua kutengeneza juisi, lakini muonekano wake ni wa kiofisi, lakini kwa nini kajikita kwenye ujasiriamali mdogo. Ungana nami usitoke hapo ulipo.